Mimi naitwa Mohamed Ali Mwachausa kutoka shirika la Samba Sports Youth Trust. Niko na furaha leo kwamba tumeweza kupokea wale contestants wa kinyang'anyiro cha Mr. and Miss Samba Youth Leadership Contest, ama ukipenda uite Youth Empowerment Pageant. Kinyang'anyiro hichi kimeletwa kwa sababu ya kazi zetu za kufanya kazi na vijana. Mara nyingi tumekuwa tukitumia michezo, mara nyingi sana soka na labda michezo mingine ili kuweza kujenga vipaji na pia kuweza kuhamasisha vijana. Lakini tukagundua kwamba kuna mbinu nyingine ambazo hatujazitumia. Kuna vijana ambao hawachezi soka, hawachezi volleyball, labda si waigizaji, lakini kuna vitu vingine ambavyo wanaweza kufanya. Kwa hivyo tukaja na huu ubunifu wa Mr. and Miss Samba kwamba tuwe na mtindo wa pageant lakini ambao unahusisha mafunzo ya kwenye kambi. Malengo ya hii pageant ama hii Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant, kwanza ni kutafuta vijana ambao kwamba wako na ari ya kubadilisha mazingira yao, wako na ari ya kubadilisha masuala ya mihadarati, wangependa kudhibiti mimba za utotoni, wangependa kufanya kazi ya kuboresha mazingira, ama wangependa kujenga amani katika vijiji vyao, lakini hawajapata kushikwa mkono, hawajapata kupewa mbinu mzuri na hawajapata labda kushukuriwa kwa ile kazi ambayo wanaifanya. Sasa tunapotumia Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant ni kwamba tunawaokota hawa ambao kwamba wanafanya kazi kwa uchache kwenye jamii zao, tunakuja tunapatia mafunzo kambini, halafu tunajenga mbinu ambazo wakirudi wanaweza kufanya kazi kama ile kwa ukubwa zaidi na iwe na athari kubwa zaidi katika jamii zao. Hiyo ndio Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant. Mwaka jana tuliweza kuifanya mara ya kwanza na haikuwa rahisi. Manake tulifanya peke yetu, tulianza mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12. Tukapata changamoto nyingi, tukagundua kwamba kumbe hili si swala dogo. Ijapokuwa tuna faida kubwa ambazo tulizipata mwaka jana, manake wale ambao waliibuka washindi wameanza miradi yao katika jamii zao. Mmoja ameweza kutuletea balozi Kwale County, ambapo si kitu cha rahisi. Kama contestant wa mwaka jana ametuletea balozi, inamaanisha basi hii ni kitu ambacho kinaweza kuwa na ufunuo mkubwa. Mwaka huu tumejipanga zaidi. Tumeanza mchakato huu wa miezi 4, mwezi wa 8 ikiwa ni mwezi wa kujiandikisha, tukapata watu vijana 117 ambao wametaka kupewa fursa. Mwezi wa 9 ikawa ni mwezi wa kufanya analysis na kuchanganua ni nani ambaye anatosha kupewa fursa hii. Mwezi wa 10 ikawa ni kusawazisha, mwezi wa 11 kambi. Kwa hivyo tunaingia kambini leo tarehe 14, tunakwenda moja kwa moja kwa siku takriban 40 mpaka tarehe 20 itakuwa tumemaliza mwezi wa 12. Tofauti na mwaka jana, mwaka huu tuseme kwanza kampeni imekuwa ya miezi 4, mwaka jana ilikuwa mwezi mmoja na nusu. Kwa hivyo angalau tumejipatia afueni ya kupata muda wa kupanga. Pili, mwaka jana tulitafuta wadau kuchelewa, kwa hivyo tupata wadau wengi. Mwaka huu tumeanza kutafuta wadau tangu mwezi wa 7. Kwa hivyo tunavyozungumza sasa hivi kuna wadau zaidi ya 28 ambao wanatembea na sisi. Si wadau wa kupeana fedha peke yake, lakini wadau wenye wanakuja kusimamia mafunzo, wadau wanakuja kutupatia tisheti, wadau wanakupatia chakula, wengine wanatuletea maji na kitu kama hicho. Kwa hivyo wadau zaidi ya 28 ningependa kuwapongeza sana na kuwashukuru kwa sababu safari hii isingekuwa na ufanisi labda wao wasingekuwepo. Tofauti nyingine ni kwamba mwaka jana tulifanya mafunzo katika kambi ya siku 21, wiki 3. Na wale ambao walikuwa kwenye kambi wakasema kumbe hizi siku hazikutosha. Na pia sisi tukagundua kwamba kuna vitu vingine tuliviharakisha maanake muda ulikuwa ni kidogo. Mwaka huu wanaenda kambini kwa siku 40, kumaanisha yale ambayo yalikuwa mapungufu mwaka jana tukuweza kuyatekeleza, mwaka huu biidhnillah tunaweza kuyatekeleza. Chingine ambacho ni tofauti mwaka huu ni kwamba kila weekend watakuwa na community service. Tukianza na kesho tayari wanakuwa wanafanya usafi wa mji wa Kombani. Kwa hivyo kila ikifika Jumamosi watakuwa wanaenda nje kwenda kufanya jambo la jamii. Na wanapofanya jambo la jamii tunawapatia majukumu tayari kuwazoesha kusimamia. Kwa hivyo yale mafunzo ambayo tunawapatia theory kwenye kambi, ikifika weekend tunawapatia fursa ya wao kufanya practical uongozi, kufanya mentorship, labda kufanya presentation katika zile mbinu ambazo tunawapatia. Vile vile tofauti na mwaka jana, mwaka huu tunapania kwamba tutawapatia exposure visits isipungua kama 6. Kwanza tumeshapata tarehe 27 watakwenda Bandari, halmashauri ya Bandari KPA watakwenda kuzuru kule. Tayari wanasubiriwa. Vile vile wataenda uwanja wa ndege wakaone vile mambo yanakwenda. Watakuwa na mkutano na gavana wa kaunti ya Kwale, sako kwa bako, wakijieleza Riwaza yao ya kusongesha Kwale mbele iko vipi, na je, ina mtagusano mzuri na ile ruwaza ya gavana ama vipi? Watakuwa na mtagusano na waziri wa masuala ya vijana. Vile vile tunanuia na tunaomba dua zenu, Mungu akijalia tutapata nao safari labda kwenda Nairobi. Tunatafuta ufadhili na kuna ishara kwamba tutapata ufadhili huo. Uende Nairobi pia kwenda zile ofisi ambazo ni kubwa, labda Parliament, uende Senate, uende KICC, labda uende mahali kama Talanta Stadium, yani waone ile miundombinu ambayo kwamba serikali inawekeza katika masuala ya vijana. Kwa hivyo hiyo ndio katika zile tofauti ambazo tumeziwekeza mwaka huu. Nikimalizia nitasema kwamba mwaka huu inshallah itakuwa ni babu kubwa zaidi. Maanake ukiangalia Tume ya Uwiano na Maridhiano ya Kitaifa NCIC ndio watakao kuwa wanafundisha masuala ya peace building. Vile vile halmashauri ya Asia halmashauri bali tume ya NACADA ambayo kwamba ilitengenezwa mahsusi kudhibiti masuala ya mihadarati itakuwa kambini pia kuwafundisha. Vile vile tutakuwa na mashirika ya ambao ni ya ki-international, CHEFA, Kenya na Somalia, watakuwa wanafundisha masuala ya proposal writing, kuandika namna gani unaweza kupata kufanya miradi yao. Kwa hivyo mwaka huu itakuwa babu kubwa zaidi kuliko mwaka jana, na vile vile tunatumai inshallah kama si Waziri Mvurya ambaye anasimamia kitengo cha vijana Kenya hii, basi mchini wake ambaye ni PS Fikirini ashakubali kwamba atakuwa mgeni wa heshima. Na vile vile kutakuwa na wabunge ambao kwamba wa tume ya kitaifa ya bunge masuala ya affirmative action watakuja kuzuru tamasha hili ili kwamba waweze kufungua nafasi kwamba vijana wa Kwale ama wa Pwani wapate fursa zaidi kutoka kwa mgao wa serikali. Kwa hivyo itakuwa babu kubwa zaidi mwaka huu. Asante. Vijana ambao kwamba tunatarajia kambini ni 25, wale ambao washafika leo, jua halijachwa, ni takriban 20 na kuna wawili ambao kwamba wanahudhuru, mmoja ataingia Ijumaa Jumapili, mwingine ataingia baadaye leo. Kwa hivyo tunatarajia vijana 25 ambao wametoka katika kanda zote za gatuzi la Kwale. Kuna wenye wametoka Matuga kidogo, sijui ni watatu, kuna wenye wametoka Msambweni kama wawili, Shimoni na Kibuyuni na Tswaka kuna kama saba, Lungalunga, Vanga kuna kama watatu, Kinango kuna kama wawili, Kasemeni kuna wawili, Miatsani kuna mmoja. Kwa hivyo tuseme kaunti nzima imeweza kuzungukwa. Kuna mmoja ambaye anatoka Tsunza amekuwa na changamoto, tunatumai kwamba labda atajiunga na sisi, lakini akijiunga itakuwa ni vyema kwamba hata zile sehemu ambazo ni zimeachwa nje kama Tsunza pia iweze kupata. Kuna msichana anaitwa Linet kutoka Tsunza, tunatarajia kwamba atajiunga na sisi kama changamoto zake ataibuka nazo. Kwa hivyo hao ni wale ambao tunatarajia katika kambi. Siku ya D-Day haitokuwa siku ya kuonesha ulimbwende peke yake. Kwanza siku itaanza na maonyesho ya kazi za vijana, biashara, ubunifu ambao kwamba wanafanya katika jamii. Vile vile kutakuwa na ile mpango unaoita huduma mashinani, ambapo Huduma Center na asasi zote za serikali pamoja na kibinafsi ambazo zinapeana huduma kwa vijana zitakuweko pale Avion Schools kuonesha namna gani kijana anaweza kujinasua kutokana na zile huduma zote ambazo zinapeana. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ubunifu wa vijana, exhibitions, alafu pia na huduma mashinani. Vile vile kutakuwa na mashairi, kutakuwa na nyimbo, kutakuwa na dance ya vijana kutoka Kwale kaunti nzima wakionyesha umahiri wao katika ubunifu, lakini pia vile vile kuonesha kufanya sensitization, yani hamasa kwa masuala ya drugs, masuala ya uhalifu, masuala ya vipanga, masuala ya kuchunga mazingira, pia vile vile masuala ya kudhibiti mimba za utotoni na dhulma za kijinsia. Vile vile mwendo wa saa 5 tutakuwa na naita panel discussion. Panel discussion tutakuwa na wataalamu ambao kwamba watakuwa wanazungumza, je, mustakabali wa vijana uko vipi? Vijana wengi wa Kwale na Coast wanafikwa na changamoto zipi zaidi? Na je, suluhu ya kuweza kuwasaidia ni zipi? Pia ile itakuwa ni kitengo kimoja hapo. Baada ya hapo sasa tunaingia kwenye jukwaa. Wanakuja wanafanya mbwembwe zao, na wakifanya raundi ya kwanza, raundi ya pili wanaanza kuja kupitch ile miradi yao. Kwa hivyo kwenye raundi mbili nusu wata pitch katika kile kitengo cha creative, alafu nusu wata pitch miradi yao katika kile kitengo cha traditional ama cultural wear. Baada hapo tunaenda ile inaitwa dinner wear, tunapatia majaji nafasi ya kuuliza maswali na kufanya shughuli zao. Kwa hivyo hivyo ndo itakwenda. Tukimaliza majaji wakishapeana ile orodha ya ushindi, Basi tunaingia katika awarding ceremony, na tunatumai mtuombee kwamba wale ambao wataibuka number 1 kwa wasichana, number 2, number 1 kwa wavulana, tuna matumaini kwamba watapata ruzuku ya kuanza mradi wao. Kama anasema anataka kufanya masuala ya drugs and substance abuse, basi akishuka kwenye jukwaa hiyo amepata ruzuku ambao anaweza kufanya mradi angalau wa miezi 6, miezi 8. Hiyo ndio maombi yetu. Mwaka jana tulijaribu hatukupata, lakini mwaka huu tuna ishara kwamba tunaweza pata kwamba wale wa kwanza wapate ruzuku na wale ambao watafuatia pia, hata kama si ruzuku kubwa kama wenzao, pia wapate kitu. Na kile ambacho naweza kuahidi contestants ni kwamba hakuna mwenye ataenda nyumbani na mkono mtupu. Kuna mazagazaga mingi ambayo kwamba tunayatafuta. Mtu akienda nyumbani angalau hata kama hajashinda ile taji, lakini awe ameenda nyumbani na mzigo mzito pamoja na ile elimu ambayo ameipata. Na ni zungumze kwa mashabiki, bana, hiyo si ya kukosa, manake wale content creators wote wa Kwale tutakuwa nao kwenye jukwaa, kina Madundo, kina Mamalao, kina Mganganyere, kina Hoka, kina Bekaruga inshallah, kina Banda, yani wale vijana ambao kwamba wameonyesha umahiri katika mitandao watakuwa pale, na waimbaji watakuwa pale, vijana wa Kwale, na mbwembwe zitakuwa nyingi. Kwa hivyo itakuwa ni burudani juu ya burudani. Na tarehe 20 mwezi wa 12 pale Avion Schools Kinondo.